Yesu asifiwe. Tunashukuru tena ndugu kuwa pamoja kwa siku ya leo kwa ajili ya somo letu ambao tutajifunza kwa siku ya leo. Tunakuomba ufuate tena kwa makini ili tupate kuendelea na jadiliana. Tuna somo ambayo inahusu Mkristo namna gani anaweza akatumia vitu ambavyo alipewa na Mungu wake, ama mali ambazo iko nazo au kile kitu ambacho iko nayo. Na katika somo hili tutaenda kusoma katika Mezali sura yake ya 22 na mstari wa 7. Mezali sura yake ya 22 na mstari wa 7 nasema, tajiri anatawala maskini na yeye anayekopa ni mtumishi wake anayekopesha. Amen.
Amen.
Kwa habari hizi ambazo tunakuwa nazo kwa siku ya leo, katika dunia ambayo tunaishi, watu wanazunguka, watu wanatafuta huko na huku, ni kwa ajili ya kutafuta mali. Na katika hizi habari za kutafuta mali, kuna wale ambao wanazitafuta katika njia zisizokuwa halali na kuna wale ambao wanazitafuta katika njia zilizo nzuri. Na katika habari za Mkristo, yule ambaye amemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, vile vile naye anakuwa anazunguka katika dunia kutafuta mali. Lakini namna gani wakati anapokea hiyo mali, wakati anapata hizo baraka, wakati anakuwa na yale ambayo iko nayo, namna gani sasa anaweza akaitumia katika maisha yake, namna gani anaweza akaigere, ndio mambo ambayo tutaenda kuisoma katika siku ya leo. Jambo la kwanza la kujua ya kuwa katika maisha ya mwanadamu, mtu akikuwa tajiri haiko zambi. Kukuwa tajiri haiko zambi, na vile vile kukuwa maskini haimaanishi ya kuwa uko Mkristo. Watu wengi wanafikiria kuwa kwa sababu niko maskini, yani Mungu ananijua au yani nimeokoka. Hapana. Na kukuwa tajiri vile vile haimaanishi ya kuwa mtu iko maskini, iko mpagani. Hapana. Na katika hizi habari watu wengi vile vile wanafikiria ya kuwa kukuwa maskini ni yule ambaye yani umeokoka, yani haujali tena mambo ya dunia. Hapana. Lakini katika habari hizi tunapaswa kuonyesha kuwa kukuwa tajiri haimaanishi ya kuwa hauwezi ukarithi ufalme wa mbinguni, ama kuwa maskini haimaanishi ya kuwa hauwezi ukarithi ufalme wa mbinguni. Yesu Kristo amejitoa yeye mwenyewe ili kila yule ambaye atamwamini apate kupata uzima wa milele. Na wakati unamwamini Yesu Kristo unapokea uzima wa milele, na uzima wa milele unao ni wa milele. Na sasa maisha ambayo unayaishi inaweza ikakusaidia katika maisha yako ya hapa chini ya ulimwengu. Leo tunajua dunia yote nzima, kila mtu anakuwa anatafuta kidogo ambaye inaweza kumsaidia kwa kuishi. Swate maisha imekuwa magumu na kadhalika, ila kila mmoja anapaswa kujua ya kuwa katika hii dunia ambayo tunaishi amo, anahitaji kufanya hiki na hiki na hiki kusudi apate kupata mali. Katika Matendo ya Mitume sura yake ya 20 mstari wa 35, Paulo anazungumzia na kuonyesha kwa inapasa kila mtu apate kutumika. Yaani kila mtu anahitaji kutumika. Ni kitu ya kwanza ambayo inasaidia mwanadamu apate kupata riziki yake, ambayo inasaidia mwanadamu apate kupata pesa. Na Mungu ametupatia chemchemi nyingi sana za kutusaidia kupata pesa. Kwanza ametupatia muda ambao tunakuwa nayo. Kila mwanadamu anakuwa na muda yake ya kuishi hapa, na iko na muda yake ya siku, na anapaswa kutazama vile iko ana gérer hiyo muda yake ambayo iko nao. Kuna wale ambao ni gérer kwa usingisi, wanalala zaidi sana. Kuna wale ambao ni gérer kwenye hali zao za maisha, kutembea huku na huku. Kuna wale ambao ni gérer kwa kutumika na kadhalika. Na vile gisi unakuwa na gérer hiyo muda yako, na ni vile vile ambavyo unakuwa unapoteza au unapoteza muda au unakuwa unaganye muda. Mungu vile vile ametupatia hiyo ambao wanasema ni matala ambao kila mtu iko nayo. Kila mtu iko na talent yenye anaweza akafanya, inaweza kumsaidia katika maisha. Unaweza kuwa ulisoma hiki, lakini haiko ndio kipaji ambao unakuwa nayo. Na katika hizi habari za kipaji, wako wengi ambao ni Wakristo lakini wanadharau kazi. Na katika habari za kudharau kazi zinafanya mtu ya kuwa anashindwa kuendelea katika maisha. Mungu vile vile ametuweka katika dunia hii na ametupatia warafiki, ametupatia wengine watu wa kutuzunguka. Hawa watu vile vile nao wanafanya kuwa tuendelee katika maisha, tupate katika maisha ama turudi nyuma katika maisha. Ukiwa na watu ambao watakusaidia kuendelea katika maisha, hiyo itakusaidia sana. Ukiwa na watu ambao watakuonyesha njia ambazo haziko halali, hiyo itafanya urudi nyuma katika maisha. Na katika hizi habari vile vile Mungu ametupatia mali kidogo. Unaweza kuwa ulizaliwa katika familia ilikusomesha.
Hiyo ni mali ambayo iliweka hapo, ilikufanyia fulani, ilikuvisha, ikakulisha na kadhalika. Hiyo ni kitu ambacho uko nacho, na hapo ndipo mwanzo wa kila mmoja wetu. Yaani kila mtu anaweza angalia kila ambacho iko nacho, kidogo ambayo iko nacho, na inamsaidia katika maisha yake. Sasa Biblia inatuonyesha kuwa yote ambayo mwanadamu anaweza kafanya inabidi awe anapanga, inabidi awe anapanga. Mwandishi wa Luka 14 mstari wa 28 anasema kuwa mtu wakati anataka kujenga nyumba anapaswa kukaa aikale kwanza awaze hiki ambacho niko nafanya eske ninaweza nikakitimiza au namna gani. Yaani kunapaswa kuwa planification ambayo mtu yuko nayo ya kumsaidia katika maisha yake. Na katika hizi habari za kuplanifie, kuna umuhimu sana wa kuplanifie, kujua nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki na baada nitafanya hiki. Katika habari za kuwa na mali, mtu anahitaji vile vile achukulie jamaa yake. Wako wengi sana ambao wanadharau mahali ambapo walitoka, wako wengi sana ambao wanadharau nchi ambao walitokamo na kadhalika, hawajali na kadhalika, hawajali familia yao, hawajali yale ambao wanapitia, na hiyo inaonekana kuwa kweli ni vigumu sana kuendelea katika maisha. Maandiko yanatuonyesha katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wake wa 8 ya kuwa tunahitaji vile vile kukamata soin ya familia yetu, tunahitaji kuwauliza wameamka namna gani, tunahitaji kuwa nao kuwasalimu na kadhalika, kuwahifadhi kwa yale ambao wanakuwa wakihitaji, na ile itakusaidia katika maisha yako. Mkristo ambaye amepata mali anapaswa kujua namna gani ataigere, anapaswa kujua namna gani atatumia hiyo mali yake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na katika maisha ya kila mmoja wetu, uwe kijana, uwe baba, uwe mama, unahitaji vile vile kujua ya kuwa kuna umuhimu sana wa kuweka akiba. Wewe kama vile Mkristo una umuhimu vile vile wa kuweka akiba. Ulipata kidogo, usitarajie kuitumia yote, lakini unaweza ukakula nusu, unaweza ukaweka ingine akiba, na ile itakusaidia katika maisha ya kesho, kwa sababu hakuna yule ambaye anayejua maisha ya kesho itafanyika namna gani. Katika habari vile vile za kukuwa na kidogo ambao uko nayo, unahitaji vile vile kutosheka na vile ambavyo ulivyo, tosheka na hali ya maisha ambayo uko nayo, tosheka na vile Mungu amekuumba, tosheka na yale ambayo Mungu amekupatia. Usitamani kukopa huko na huko kusudi uonekane na watu yako na vitu na ijapokuwa hauna vitu. Hiyo itafanya kuwa urudi nyuma katika maisha yako. Yaani unapasha ku evite hiyo madete ambazo unaweza ukakamata na mambo mengine kusudi kusaidia vile vile kwenda mbele, na unakuwa unaweka kidogo kidogo. Hiyo kweli itakusaidia katika maisha yako. Basi kwa mwisho, Paulo anaonesha katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23 hadi 24 ya kuwa Mkristo anapaswa kutafuta pesa kwa njia ambazo zinazompendeza Mungu wake. Yaani kuna njia ambazo sisi kama vile Wakristo hatuwezi tukazifanya kwa kutafuta pesa, na kuna njia ambazo zinaweza zikampendeza Mungu kwa kutafuta pesa. Kuna kazi ambazo sisi kama vile Wakristo hatuwezi tukafanya, na kuna kazi ambazo tunaweza tukafanya. Basi kwa kumalizia somo hili, ninataka ndugu mpendwa upate kusoma hii Wakorintho wa pili sura ya 6 sura ya 9 mstari wa 6 hadi mstari wa 8. Mambo ambayo tunapo itatuma kweli unafunguliwa, utatuma kweli unapata baraka za Mungu, kwa kuwa yale yote ambayo tunakuwa tunafanya ni Mungu ndio anatuwezesha. Kazi zote ambazo tunakuwa tunafanya ni Mungu ndiye anakuwa mlinzi wetu, na kwa hiyo tunahitaji kumshukuru, tunahitaji vile vile kumtolea, tunahitaji vile vile kumtumikia kwa mali zetu, kusudi apate kuendelea kutubariki, kusudi apate kuendelea kututia nguvu na endelee kuwa mlinzi wetu. Kwa hiyo jina la Bwana na libarikiwe. Amen.